Hatimaye Mange Kimambi ameeleza mazito juu ya Wema Sepetu pamoja na Whozu na penzi lao kiujumla, namna ambavyo Wema Sepetu ni kama pia alipata nafasi na akachezea. Yako mengi ameyazungumza humu ndani, lakini kubwa zaidi pia ningetamani kuona kile ambacho upo nacho kwa hiki ambacho amekizungumza Mange. Since akaunti yake imerudi, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo amekuwa anavifanya, lakini kubwa zaidi ni juu ya ndugu zetu celebrity wetu hawa. Na hii time wakati akaunti ya Mange Kimambi ni mpya ambayo ameifungua, ndio time ambayo penzi la Wema Sepetu pamoja na mtu mzima Whozu lilikuwa linazidi kupamba moto. Sasa wamekutana na hizi hapa, mimi naweza nikasema za uso, inabidi tusikilizane pia. Nafikiri juu ya hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi, itabidi unijuze pia mtizamo wako kwenye hili. Je, kweli dada yetu wa taifa yuko sahihi kwa hiki ambacho amekizungumza au ni wivu wivu tu? Bwana, maana nazo hizi mambo zina vitu vyake. Sasa bwana, moja kati ya kitu ambayo sisi kama wa TZA wa Tanzania tunatakiwa tusikisahau ni kwamba Wema Sepetu ni moja kati ya wale wanawake ambao walipata nafasi kubwa na nzuri pia, ikiwemo ile umaarufu mkubwa ambao watu wengi wamekuwa na utamani kutokea hapa nyumbani kwetu Tanzania na wamekuwa hawaupati. Na unajua pia nyota ya Wema Sepetu imekuwa ni moja kati ya zile nyota ambazo zinasifika sana, yaani ukimgusa tu wewe pia umo kwenye ramani au vipi. Lakini pia hapa katikati kumetajwa kuchukuliwa kwa nyota yake na baadhi ya celebrity, ambapo tulisikia alitajwa Irene Uwoya, alitajwa Hamisa kwamba ni wanawake ambao wamechukua ile nyota ya Wema, wao ndio wamekuwepo pale on top. Kwa sasa hivi Wema hata tu kupewa ubalozi imekuwa ni mchongo. Tumeshuhudia pia amepewa dili kadhaa za ubalozi hapa katikati, lakini nafasi yake ni kama vile Hamisa ndio ameichukua kwa maisha yale ambayo amekuwa anayaishi. Amekuwa anahusishwa pia Irene Uwoya. Anaitwa Irene Uwoya bwana, usije mkaninanga au vipi? Sasa bwana, Mange Kimambi jana mapema tu na mida fulani hivi jioni alipata nafasi ya kuingia live kupitia Instagram yake na akaweza kuzungumza hisia zake juu ya Wema Sepetu. Na nikukumbushe tu kwamba Mange amewahi kuzungumza kwamba yeye na Wema Sepetu walikuwa washikaji sana, lakini pia Wema alifunguka kwamba Mange ndio moja kati ya masista ambao walimuonyesha Wema kwamba wewe unaweza kuwa mtu fulani baadaye. Lakini kubwa zaidi ni Wema kwenda kwenye Umisi Tanzania. Yeye ndio alikuwa anamfundisha mpaka ile namna ya kutembea, na yeye ndo alimuonyesha Wema kwamba ukigombea unaweza kuwa mtu fulani. So unaweza kuelewa ni nafasi gani alionayo Mange kwenye maisha ya Wema Sepetu. So mpaka sasa hivi ukiona Mange anazungumza kuonyesha namna ambavyo anaumizwa na maisha ya Wema yalivyo, basi so mbaya, inabidi tusikilize bwana. Wanasema wawili wakigombana na vitu vingine uko mbele unaweza ukamalizia mwenyewe. Sasa Mange yeye anadai kwamba, anasema moja kati ya kitu ambacho binadamu tunatakiwa kukijutia ni kupoteza nafasi ambazo tumewahi kuzipata kwenye maisha yetu. Anasema kiukweli inamsikitisha sana akimtizama Wema Sepetu, lakini pia Wema inabidi atumike kama funzo kwa masuperstar wengine ambao pia wanajitafuta au wale ambao wameshajipata hapo Bongo, wajue kwamba nafasi huja kwenye maisha na kuondoka. Eti Wema si leo wakudeti na Whozu. Sasa hii hapa sijajua ilikuwa ni nini. Bana, moja kati ya kitu ambacho nikukumbushe, time ambayo Wema Sepetu yuko kwenye mahusiano na mtu mzima ni kama Idris hivi. Hiyo time Whozu alikuwa zake anafanya clip za comedy kwenye migombo huko. Nafikiri unakuwa unaikumbuka vizuri hizo clip za Whozu. Alikuwa kama kitoto hivi fulani. And I believe pia kwa Wema Whozu ni mtoto mdogo sana. So ametoa elimu kwa Whozu, kwa Wema, lakini pia anasema anashangazwa na superstar hawa dada zetu wenye majina makubwa kutokea nyumbani kwetu Tanzania, vile ambavyo wanaishi. Kwa mfano, anatoa mfano wa Aunty Ezekiel na Kusa, Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Anasema wote wamechukua watoto wadogo na hajui wanawafanyia nini, lakini kubwa zaidi anasema wamepoteza, wame lose concentration Na kama vioo vya jamii wanafanya watoto wengi ama wanawake wengi kuamini kwamba mapenzi ya mama mwanamke mkubwa pamoja na mdogo ndio yenyewe, kwa namna ambavyo wao wanakuwa wanaishi. Sijui mnamuelewa Mange hapa. E bana, Mange kazungumza mengi, lakini kubwa zaidi yeye hajapendezewa na mahusiano ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, akisema Whozu ni mtoto ambaye amekuwa anaishi pia maisha fulani ya drama. Anasema ile clown ambayo alitujuza amempa Tunda Cappuccino alitupiga pia cause baadaye alikuja kugundua kama alikuwa alifanya kama drama tu akumpa ile gari. Nafikiri ni kwa mujibu pia wa Tunda Cappuccino juzi baada ya kufanya ile interview kupitia Mange. That's why pia amezungumza hiko ambacho yeye ameweza kukizungumza. Yako ni yapi juu ya hiki ambacho amezungumza Kimambi Mange? Oa, mimi naitwa Samba nikisign out saa hii hapa na change je. See you next time.